Bwana mtazamaji wa Shingo TV, leo tuko pande za Temeke hapa na tumemfuata shabiki mmoja. Yeye anajiita shabiki wa kusota, wa kugalagala kabisa, anaitwa Madhahabu. Tumekuja huku kuja kupata naye story mbili tatu hivi. Naitwa Muhammad Kitalambo, hii ni Shingo TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kulike channel yetu ya YouTube. Tunapatikana pale Instagram, tunapatikana kwa Shingo TV na Facebook na pale Shingo TV. Nipo naye hapa Madhahabu, yeye atatuambia kuhusiana na mwenendo wa klabu yao, na utakumbuka tayari wameondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Bwana Madhahabu, vipi?
Namshukuru Mungu. Mimi ndo Yanga mwenyewe yani, Yanga lialia, Yanga kusota ndo mimi.
Mambo? Bwana, matokeo ya jana na kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, ukiwa kama shabiki wa Yanga wa kusota, wa kulialia, matokeo haya umeyapokea vipi?
Kwanza mimi yani niseme kwanza timu mimi sina.
Timu?
Timu sina.
Kivipi timu huna?
Na najua nitadiskasiwa, najua nitajadiliwa, lakini mimi ninavyoipenda Yanga tofauti na wewe na watu wengine.
Kwa nini unasema timu huna? Kwa sababu wakati usajili umefanyika.
Tumeokota usajili, alafu nakwambia kitu ambacho wewe unashika kitu. Sisi tumesajili. Lakini kusajili kwetu sisi tumesajili tu ili mradi tu. Tusajili tushindane na wenzetu. Kwa sababu ukija kuangalia nakupa hiyo shika kamata tulia. Nakupa kamata. Hakuna sehemu nyingine tunasajili sisi zaidi ya Kongo.
Kongo si ndio kuna vipaji vya soka sasa hivi?
Kakwambia nani? Miquissone katokea Kongo. Nakuuliza wewe, Miquissone katokea Kongo? Ina maana kuna sehemu nyingine zaidi ya Kongo. Na tumekwenda sasa basi kutakurudisha kama Kongo ile Kongo yani kindakindaki kabisa mpaka katika tamasha yetu tumeweka Koffi Olomide Kongo vile vile. Mimi nahisi baba kuna FM Academy akatufungue. Lakini kwa mimi mtu wa Yanga sijaridhika kabisa na yale mambo. Na jana hakuna sehemu, hakuna siku iloniuma, hakuna siku niliyoumia hasa kama Yanga kindakindaki, Yanga kusota, Yanga lialia kama jana. Sisi tumetoka kwenye klabu bingwa. Ukisikia mtu anakuambia oh, sijui mechi imebalance, sijui nini kwa sababu Simba kafungwa, nini na nini. Simba tumefungwa kwenye tamasha letu. Na imetuathiri nini?
Haijaathiri kitu.
Kitu chochote. Sasa sana kocha wetu ndo kapata ujuzi pale kwamba tumeshindwa wapi. Simba jana kafungwa ndio nakubali, lakini imemwasili nini? Klabu bingwa yupo hayupo? Jibu wewe hilo swali.
Yupo.
Sasa kitu gani? Imebalance wapi? Ovyo.
Na sasa kipi kifanyike? Maana unasema hakuna kilichofanyika, usajili unasema umetoka Kongo, ina maana tayari unasema kwamba Kongo hakuna wachezaji ambao watakaoweza kuiboost Yanga, kuifanya Yanga iweze kuwa bora ndani ya msimu huu.
Cha kufanyika pale sisi sio kwenye pichi tu. Nakupa hivyo vitu ambavyo vijui. Sio kwenye pichi. Pale siku tulivyomkaribisha kimwaga udugu tu Manara kimwaga udugu basi. Mimi nikajua shughuli hapa hatuna.
Kwa nini shughuli hakuna? Kwa nini Manara anacheza?
Timu inajengwa sehemu mbili kaka. Nakupa hiyo. Mimi sio Yanga yule. Mimi ndo Yanga mwenyewe nakwambia kwa sababu mimi nina uchungu na timu yangu, lazima niseme. Na kama mtu hujasemea ukweli kitu chako basi wewe utakuwa una akili. Nakupa mimi kamata ishika. Tumemkaribisha pale Manara kimwaga udugu. Nakupa hiyo. Pale tumegawanyika. Tumeoja zile Yanga kampuni, Yanga asili, ndio tumerudi pale. Sasa kuna Yanga GSM pale, kuna Yanga Manara pale. Alafu kuna Yanga sisi tunaipenda kweli Yanga, tunaonekana tuna maana. Shika kamata nakupa. Kwa hiyo tumeanza kuharibika kule. Tumekisha ukimwaga udugu tu, maana kimwaga udugu. Mimi nakupa hiyo. Na najua nitasimua vibaya, mimi siogopi bwana. Mimi sina mtoto atemeke.
Ina maana kuwepo kwa Manara ndio kunapelekea timu kuvurugika. Kwani Wakongo si mliwasajili hata kama kipindi ambacho Manara naye pia alikuwa hayupo?
Timu inahitajika maandalizi sehemu zote, ndani ya pichi na nje ya pichi. Bana Yanga tumegawanyika. Huku kwenye uongozi watu tumegawanyika, kuna Yanga tatu. Wachezaji afikiri nakuaje kule? Kocha atafuata huyu, atafuata na huyu. Alafu na yote 9 10 hata usajili wenyewe sio. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Tuna Wakongomani wangapi? Piga mahesabu.
Wanafika watano sita hivi.
Na mmoja ndo tumemuuza. Na angekuwepo angekuwa ngapi? Nakupa kitu sana nikwambie. Yote yote nikwambie kitu. Timu hakuna. Hata ile mechi ya kwanza tumeangalia sisi hapa na Nigeria hapa tulivyoanza. Timu hakuna, tunacheza mpira kama genge la wauni tumeokotana kama chapa kilevi ya Temeke. Kwa tumoja chapa kilevi Temeke hujajua bado. Chapa kilevi ya Temeke ndio kama sisi tunapatia sisi Yanga. Yanga club kubwa, lakini ukubwa wa timu lazima udhihirishe ukubwa wako. Sio unajitia wewe kila siku mimi mkubwa ni mkubwa, ukubwa wenyewe una ukubwa ovyo. Si watu wazima ovyo. Yanga sasa hivi imekuwa Yanga timu, yani timu ovyo manake. Nakupa kitu ambacho wewe ukijui. Tumecheza kama chapa kilevi pale Temeke. Hakuna lolote. Haya, mwisho wa siku tumetoka hapa hapa, tunaenda kupindua meza kibabe kwa Nigeria, tumevuka kule tumekufa tena. Kama dakika za hapa ndo tumekufa kule. Haya, tunakuja nini? Oh, tumebalance. Mimi siwezi kuzungumza unazi kama huo. Mimi Yanga kindakindaki. Hii mechi ya Simba jana kufungwa ndo nini? Ndo nini? Sasa ametoka klabu bingwa. Ametoka klabu bingwa. Simba anaweza kucheza klabu bingwa. Na Simba jana kacheza na timu kubwa Mazembe.
Hatukata tuache kwanza, mimi Simba sitaki hata kuhusika nayo. Na mimi sitaki hata kukompea kusema kwamba sijui eti Yanga jana Simba, sisi tumetoka kwenye klabu bingwa. Sisi tumefungwa kwa watoto wadogo. Tumepigwa ndani, tumepigwa baraza, tumepigwa uani.
Sasa kipi kifanyike mzungu? Kipi kifanyike madhahabu? Kipi kifanyike mtu wa Temeke, unawakilisha Temeke? Kipi kifanyike sasa ili sasa klabu iweze kukaa sawa?
Cha msingi kwanza kimwaga udugu ondoke.
Eh?
Kimwaga udugu ondoke Manara.
Kimwaga undugu ndo nani?
Manara kimwaga udugu. Kaingia pale Yanga udugu wote mwagika. Hiyo nakupa kwa tashika. Na najua tasimuliwa, lakini mimi siogopi. Mimi ndo Yanga mwenyewe kindakindaki Yanga galia, Yanga sota sota ndo mimi professional player entertainment supplier mbabe wa mdomo madhahabu ndo mimi mtoto wa Temeke.
Unataka kusema kwamba msimu huu kwenu utakwenda kwa kusuasua kama msimu uliopita?
Na kuanzia na hii sasa. Hiyo tarehe 25 sisi tunakufa.
Eh?
Tufunguzwa ligi, tunakufa si Yanga. Timu hatuna. Unajua kunafika kipindi lazima tukubali mpira ni mchezo wa wazi. Si umenielewa? Mpira mchezo wa wazi. Mpira sio mdako, mpira sio nini, mpira mchezo wa wazi. Timu ikiwa haina udugu watu wana kabisa kwamba pale timu haina udugu haiunganiki pale ndani. Mnaelewa bwana? Sasa Yanga nani Simba jana kafungwa, lakini angalia jana watani wetu timu yao. Wewe cheki vizuri tu. Ni makosa bado madogo kwa sisi kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi timu sisi hatuna, na sisi hatuna timu kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja kwenye uongozi wenyewe. Mshindo Msola nani? Tena sio mjua nani? Mshindo Msola si alikuwa nani tu nani mchezaji wa Simba zamani huko, kwani sasa tujui haya mambo. Mimi nazungumza mimi kimwaga udugu. Umeona bwana? Maana mimi mwenyewe sana, maana Manase kimwaga udugu, mimi ndo kimwaga udugu zaidi sasa. Maana mimi najua hapa ninapozungumza nitakuja kutafutwa. Lakini nakwambia kweli, pale sisi turekebishe nje, turekebishe ndani. Maana uwanja na barazani. Ni aibu klabu kubwa Yanga kupigwa ndani, kupigwa nje. Kuna maana gani? Kuna maana gani? Alafu leo mtu akikaa anasema cha kufanya pale kwanza, yani mimi cha kufanya ule kimwaga udugu ondoke, alafu la pili pia vile vile usajili wa Kongo tuachane nao. Tuangalie sehemu nyingine. Mimi hakuna kitu kichonuma mimi kama watani wetu wa jadi Simba kumuuza Miquissone katika klabu kubwa Ahli ya klabu baba mpira Afrika. Unafikiri si tayari sifa kubwa inavyokuwa? Sisi tumeuta tu like Simba hapo Morocco tu. Maneno yameanza. Na hapo ndo tumemtoa ndo tufanyeje? Sasa cheki inakuja kutokea basi. Kama angekuwepo na leo Kongo angekuwepo ingekuwa Kongo ngapi? Mimi tunajaza Kongo tu. Basi tufungue bendi ya FM Academia. Tuweke tumuite Nyosha Sadati pale tufanye muziki basi. Timu imetushinda. Sehemu nyingine pa kuangalia hakuna, au kule Kongo anapata urahisi wa kusajili. Haya, sawa. Tunasema tumefungwa juzi kwa sababu nani sijui wachezaji wetu wengine TC hajapatikanika. Kwani timu ya wachezaji watatu?
Timu muunganiko wa timu nzima.
Ina maana sisi wale kosa kuwepo na sisi ndo tunafungwa. Haya, kama kwa mfano anaumwa wale tutakuwa tunapoteza kila siku. Ni ujinga, tuna upumbavu ambao Yanga wenzangu wanao, na mimi ndo upumbavu huo sina. Mimi Yanga sota, sasa mimi nimeweza kuipenda Yanga kabla hata Azam hajaanza kuonyesha ligi kuu wewe. Hilo nakupa kama
Sasa madhahabu, unataka nini kifanyike? Kipi kifanyike ili Dar es Salaam Yanga Africans iweze kukaa sawa?
kwanza tuache mambo kwenda kusajili Kongo. Tuache. Pengine kulaba anapata urahisi wa hela.
Ha?
Lakini tuache Pengine kulaba kuna mawakala hao wamewekwa na kula hela. Tuache hayo mambo. Tuangalie sehemu nyingine. Hilo la kwanza, la pili pia kuna watu wanaharibu kule katika uongozi wapo. Mmoja hapo kimwaga udugu alokuja juzi. Na mshindo Msola yenyewe hata sio mwenyekiti. Mwenyekiti gani? Watu tumegawanyika sababu tumedika meza zetu zile. Watu tunaangalia kwenye sio kwenye pichi peke yake tu mambo, kwa sababu hata usajili wenyewe kwani watu walisajili wenyewe wale. Sasa ndio huku uongozi tunasajili wachezaji. Inamaanisha kwamba tunaanza kubovu huko kubovu huko huko. Tumepigwa nje, tumepigwa ndani, tumepigwa nje, tumepigwa ndani, tumebakia cha, afu tunajiita kubwa kubwa gani? Kubwa ovyo.
Na tarehe 25?
Ah, mimi nakwambia tutoki hiyo. Hiyo nakupa wewe nitafute. Hiyo nitafute mimi hapa. Tukishinda tukifungwa nitafute mimi. Nakwambia tutoki. Kwa sababu ukizungumza Yanga Kuala Lumpur Malaysia never see die. Young Africans club kubwa, lakini kubwa tuzilishi ovyo ovyo tu. Tumekaa sasa hivi tu nini tu wachezaji wetu watatu hawajacheza. Ndio nini sasa? Ndio nini? Ndio kitu gani sasa? Hao watatu ndio nini? Haba wacheza hao wengine watoke nje. Acha mambo yako bwana nawe bwana.
Bwana mtazamaji wa Shingo TV, huyu anaitwa Madhahabu. Leo tumekuja kumtembelea huku Temeke, na unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, lakini Instagram Shingo TV, Facebook pale kadhalika Shingo TV. Usisahau kucomment na kulike. Naitwa Muhammad Kitalambo, enjoy.